Sadakta kabisa, mabibi na mabwana popote mlipo, na wasalimu hamjambo. Karibu ni wapakulie yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kuanzia mwaka 2018 mpaka mwaka 2022, William Samoei Arap Ruto alikuwa anayatumia makanisa kuweza kujipigia kifua, ambapo kila wikendi alikuwa anaelekea kanisani na lundu la pesa akitoa kama sadaka, akijenga miradi kanisani, kitu ambacho kilimfanya ama kitu ambacho kilifanya pastors hapa nchini kuweza kumwamini na kumpigia kampeni ili aweze kuwa rais wa awamu ya tano, kwa kile ambacho walikuwa wanasema kwamba kwa mara ya kwanza taifa la Kenya litaweza kupata pasta, litaweza kupata kiongozi ambaye ni mcha Mungu. Je, ni mcha Mungu? Pili, sasa hivi kiongozi nambari 2 hapa nchini katika taifa la Kenya, Rigathi Gachagua, ameanza kufuata mkondo ule ambao William Samoei Arap Ruto alikuwa anafuata kuanzia 2018 up to 2022 wa kutoa kitita cha pesa kanisani ili kuweza kuhakikisha kwamba kanisa linajengwa, maybe kuweza kuonekana kwamba wametoa sadaka ambayo ni nono. Nanielewa? Na katika hii sadaka ambayo wameanza kutoa hadharani, kibunda cha pesa, wameanza kujitangaza, wameanza kampeni za mapema baada ya kugundua kwamba ground imeweza kubadilika. Na sasa hivi baada ya kuyatenga makanisa, baada ya makanisa mengine kuweza kuchanuka kwamba hao watu ama hao viongozi wanawatumia mapasta hapa nchini ili kuweza kujikwaa kwenye uongozi, wengine wao wameanza kuwatenga, kama vile Reverend Wainaina wameanza kuwatenga. Sasa hivi siku ya Jumapili bwana, ambayo ni siku ya Jumapili leo tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2023, Riggy G alikuwa upande wa KARATINA~NYERI County Church, Karatina Church, ambapo ameweza kuwashtua Wakenya kwa kuweza kudonate 4 million Kenyan shillings kama sadaka kanisani na zingine ziweze kujenga miradi. Kipindi ambapo katika taifa la Kenya wamekuwa wakisema kwamba walipata empty coffers, waliweza kupata store ambayo iko empty, haina hata hela hata kidogo. Walianza from zero, lakini sadaka ambayo wanatoa kanisani 4 million. Do you remember when Uhuru Kenyatta was the president, he once questioned where does William Samoei Arap Ruto get those money that he is splashing kuelekea kwa kanisa, yale mamilioni ambayo alikuwa anatoa kama sadaka. Ambapo tena sasa hivi nimeweza kuona watu wakiuliza, je, DP Gachagua anatoa wapi hizi mamilioni ambazo anatoa kama sadaka kanisani kuweza kusponsor some projects, kipindi ambapo wanasema kwamba serikali iliweza kupata empty coffers. Sikiliza, DP Gachagua donates cash 4 million at church in Nyeri County. Just imagine. Huh? The second in command also announced plans to contribute more to the constructions of better facilities at the church to help the locals. Nasikia kando na hizi milioni 4 ambazo ameweza kutoa, vile vile ameweza kutangaza kwamba mimi mwenyewe na serikali ya Kenya Kwanza tutaleta more, tutaleta nyingi tena zaidi, tuweze kusaidia kanisa liweze kujikwaa ama kuweza kujengeka. Na kuko na tetesi fulani ambazo niliweza kuona huyu anaitwa Pauline Njoroge ambaye tunasema ni msemaji wa chama cha Jubilee aliweza kusema kwamba pastors kutoka upande wa Mlima Kenya, wala ambao hawajaweza kuhama mrengo wa Kenya Kwanza, wameitwa State House na kupewa kibunda cha pesa, manoti ya pesa, ili kuja nyumbani kuhakikisha kwamba serikali ya Kenya Kwanza inasalia kuwa babe. Yani wanapewa pesa Kipindi ambapo watakuwa kule kanisani kuhubiri, wanawaambia wananchi kwamba wawe watulivu, wataunda uchumi. Kipindi hichi hichi Rigathi Gachagua anatoa 4 million, just imagine 4 million pesa taslim kule kanisani. Anamlaumu vile vile, anamlaumu Uhuru Kenyatta eti kwamba waliweza kupata uchumi ambao umezorota. Sasa swali ambalo unajiuliza, hizi 4 million zimetoka wapi? Na analaumu Uhuru Kenyatta. Na kipindi ambapo Wakenya wanawauliza mbona mjapunguza gharama ya maisha, wanasema kwamba waliweza kupata store ambayo iko empty. Lakini 4 million ambazo zinaelekea kule kanisani, by the way, kama angetoa zile 4 million azieke tu kama fungu la 10 lenye utangazi, ingekuwa ni wazi tena vizuri kabisa. Pastor peke yake ajue kwamba Riggy G alikuwa hapa akatoa 4 million. Lakini sasa anatoa milioni 4 akisimama kule mbili, akisimama kule mbele akipiga kelele kwamba nimetoa 4 million na nitahakikisha kwamba nitakuwa nikitoa zingine. Anyway, sikiliza sauti yake alafu niweze kukuambia kwamba niweze kukuelezea kitu ambacho kitafanya mrengo wa Kenya Kwanza uweze kupoteza katika uchaguzi ujao.
Ndimwire atiriri, usijali hii kelele iko. When President Mwai Kibaki became president in 2003, he found a worse situation than we found. People had huge expectation. Ma headline nilikuwa naangalia ya 204, 205, walikuwa wanapigia Kibaki kelele wakimwambia yeye ni bure. Wakasema wewe umeongea, ameleta VAT, Kibaki ndiye alileta VAT, alikuwa anachukua kodi. Akapigiwa kelele 204, 205, 206, mambo ikaanza kubadilika, watu wakanyamaza. Ikifika 207 watu wakaamua Kibaki arudi. By the time Kibaki alimaliza miaka yake 10, President Mwai Kibaki was a hero of this country. The same thing is happening today. Mimi nataka kuambia nyinyi watu ya nyumbani, hakuna shida. Tulipata shida kubwa, tulipata nchi imefilisika, na nilisema pale Kasarani kwa store yetu hata panya alikuwa ametoroka, hakuna kitu ya kukula. Tumeanza Kenya afresh and so far we are getting on well, na haya mambo itakuwa sawa.
Umeweza kusikia mtazamaji wangu, ametoa 4 million, lakini mwaka moja baadaye, baada ya wao kuweza kuingia mamlakani, bado wanazidi kumlaumu Uhuru Kenyatta eti kwamba yeye ndiye aliweza kuharibu uchumi wa Kenya. Okay, hata kama Uhuru Kenyatta aliweza kuharibu uchumi, kwani huu uchumi utachukua miaka mingapi ili uweze kuundwa ukamilike? I think umeweza kumsikia hapo, ameweza kusema eti kwamba wanataka kuiga nyayo za Mwai Kibaki. Eti Mwai Kibaki kipindi ambapo aliweza kuchukua uongozi 2003 uchumi ulikuwa mbaya, wananchi walikuwa wanampigia kelele. 2004, 2005 wananchi walikuwa wanampigia kelele. 2006 uchumi ukateremka. Meaning these people wanapima wa Kenya. Nikwambie kwa nini hawa watu wanawapima wa Kenya. Wamepanga hivi, waongeze taxes sasa hivi, wakusanye pesa nyingi waweke kwa store kutoka kwa hizo taxes zenu. Ifikapo 2026 wapunguze gharama ya maisha iende mpaka zero. Alafu kipindi cha kampeni waanze kusema si tulipunguza gharama ya maisha, si tumeweza kufanya kitu fulani, ili waweze kuwafutia wananchi wawapigie kura tena. Ama wewe hujaweza kugundua hiyo kitu, kwa sababu umesikia hapo akisema eti kwamba 203, 204, 205 uchumi ulikuwa mbaya katika serikali ya Mwai Kibaki. 206 akapunguza, meaning now 2026 watapunguza. Eti baada ya miaka 10 Mwai Kibaki alikuwa anapigiwa mfano. Nataka niweze kukuelezea sababu ambazo zitafanya muungano wa Kenya Kwanza, William Samoei Ruto waweze kupoteza kura kutoka upande wa Mlima Kenya na Kenya nzima. Lakini kwanza kabisa kabla hatujaweza kufika hapo, wacha niweze kuchukua fursa hii. Kama wewe ni mgeni hapa, nikukaribishe. Chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription, ulike video, alafu uweze kuishare tafadhali. Ukiishare utakuwa umeweza kuchangia kwenye ukuaji wa kituo hichi namba moja hapa nchini. Unajua nini? Serikali ya Kenya Kwanza imerudia ile tabia ambayo William Samoei Ruto alikuwa anafanya kupeana sadaka kanisani. Sasa hivi wameanza hivyo ili kuweza kuteka nyoyo za pastors pamoja na waumini kule kanisani, kwa sababu wananchi hawawasikizi. So according to me, kitu ambacho nimeweza kuobserve kutoka kwa hii kanda ya Riggy G, kitu ambacho kitafanya Serikali ya Kenya Kwanza isije karudi mamlakani ifikapo 2027. Niko na mambo mane ambayo nataka nikuambie sababu ambazo zitafanya serikali ya Kenya Kwanza isije karudi mamlakani. Jambo la kwanza, blame games. Mambo ya kuweza kulaumu eti nani ndiye aliweza kuharibu uchumi, sasa sisi tulipata empty coffers. Jinsi ambavyo umeweza kusikia Rigathi Gachagua hapo hivyo kwenye hiyo kanda nimekuchezea, alikuwa anatuambia kwamba kipindi ambapo waliingia mamlakani uchumi ulikuwa umeharibika. Uhuru Kenyatta aliweza kuharibu uchumi kabisa, ndiposa akaweza kuachia serikali. Na nielewa. Kwa hivyo eti kwamba Uhuru aliweza kutoroka na pesa. Kwa hivyo Wakenya waweze kuwapea muda wafanye nini? Waweze kuunda uchumi. Meaning 2026 ndio watakuja kupunguza uchumi wa Kenya. Hata wewe umeweza kuona upande wa JKIA, umeweza kuona yani kila sekta ikifeli wanajaribu kudrag Uhuru Kenyatta ndani. Sasa hivi Wakenya wameweza kuchoka na haya mambo ya kuweza kublame Uhuru Kenyatta, yeye ndiye aliweza kuharibu. Vijana wakifutwa kazi unaanza kusikia oh, Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kuharibu uchumi wa Kenya, kipindi ambapo wanazidi kuemploy ghost workers katika serikali ya Kenya Kwanza. So haya mambo ya blame games yatafanya serikali ya Kenya Kwanza isije karudi mamlakani, kwa sababu waliacha kufanya kazi wakaendeleza masuala ya blame games. Wanaendelea kumlaumu Uhuru Kenyatta, lakini taxes wameweza kuongeza kama zote. Wanaendelea kumlaumu Uhuru Kenyatta, lakini employment hawajaweza kucreate. Hicho ndicho kitafanya serikali ya Kenya Kwanza iweze kutumwa nyumbani. Hata kama Uhuru Kenyatta aliweza kuharibu uchumi, haingechukua serikali zaidi ya miezi 4 kuweza kuunda uchumi ule ukamilike. Juzi nimesikia William Samoei Ruto anasema eti kwamba serikali yake imekuwa serikali ya kwanza kabisa kuweza kucollect 958 million per day through e-citizen platform ama portal. Sasa kama wanakusanya hizo pesa zote na bado wanasema eti kwamba waliweza kupata serikali ambayo imeweza kuzoroteka, je, tunaelekea wapi? Sababu ya kwanza ambayo nimekuambia ni blame games ambayo itafanya serikali ya Kenya Kwanza isije karudi mamlakani. Sababu ya pili ni uongo mwingi ambao wanaendeleza kuelekea kwa Wakenya. Uongo mwingi, tumetenga tuweze kuwapea ajira, tumetenga tuweze kuwaundia barabara, tumetenga pesa ili kuanza mwaka ujao wanafunzi wasome bure, ili hali sote tunajua kwamba kuanzia 2024 wanafunzi kule shuleni watakuwa wanajilipia karo nyingi. Tumetenga hela kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi wa vyuo vikuu wanasoma bila tashwishi, HELB ndio inachelewa. Wanafunzi ambao waliweza kuingia sasa hivi fresha waliweza kupewa school fees ambao ni nyingi. Tumetenga pesa vijana waweze kupewa ajira, pesa zenye hakuna. Tumeongea na Ujerumani muweze kupewa kazi, kazi zenye hakuna. Sasa hivi tena amegeukia, ameona kwamba Wakenya wamechoka na ahadi zake, ameanza kusema eti kwamba vijana wa NYS ndio watakuja kutumwa Saudi Arabia waende kuchapa kazi kule. Vijana wa NYS watatumwa Germany waende kufanya kazi kule. Vile vile ukiweza kuona hapa Hustler narrative imekufa. Unajua aliweza kutumia Hustler narrative kuweza kuingia mamlakani. Uongo mtupu eti kwamba serikali yake itakuja kujumlisha hustlers, atakuja kuwateua hustlers kwenye serikali yake, vijana wa bodaboda kwenye serikali yake, na anatuambia kwamba anafuata nyayo za nani? Za Mwai Kibaki. I remember very well, online doesn't forget. 2006 Bwana Mwai Kibaki aliweza kusimama mbele ya hadhara akasema kwamba ameweza kuunda kazi hapa nchini, ameweza kuundia kina mama mboga kazi, ameweza kuundia vijana wa bodaboda kazi. Unajua hizi bodaboda ambazo zinaendeshwa hapa nchini, Mwai Kibaki ndiye aliweza kuzifungulia zikaanza kazi. So hiyo ilikuwa ni project yake hiyo ambayo William Samoei Ruto ameweza kudandia sasa hivi. Sasa kipindi ambapo Mwai Kibaki aliweza kufungulia bodaboda zifanye kazi hapa nchini, Bwana William Samoei Ruto alikuwa opportunist kipindi kile ambacho alikuwa upande wa Alikuwa anapigia nani yule baba kampeni. Ruto alikuwa anapingana kabisa eti kwamba kazi ya bodaboda hiyo sio kazi, kazi ya mama mboga hiyo sio kazi. Lakini sasa hivi kila mahala ambapo anaenda unasikia anataja vijana wa bodaboda, nitawapea kazi yenu. Kina mama mboga nitahakikisha kwamba kule sokoni mahala ambapo mnauza vyakula mnauza kwa mazingira ambayo yako sawa. Lakini kipindi cha kampeni za 2006 towards 2007 election, Bwana William Samoei Ruto alikuwa anapingana tena zaidi na Rais mstaafu hayati Mwai Kibaki kuhusiana na issue ya bodaboda pamoja na vijana wa bodaboda pamoja na mama mboga.
Alituambia ya kwamba mwaka huu ati kazi 400,000 zilipatikana. Mimi nataka niulize watu wa Tigania, wakati tulimuuliza Bwana Kibaki atueleze ni kazi wa Igembe, niwaulize watu wa Igembe, wakati tulimuuliza Bwana Kibaki hizi kazi 400,000 ni gani, akasema ati kuna wamama wanauza mboga sokoni na kuna vijana wanafanya kazi bodaboda, ati hiyo ni kazi imepatikana. Mimi nataka niwaulize, na tunamwambia Bwana Kibaki, kazi ya wamama kuuza mboga ama vijana kwenda na bodaboda, hiyo wanaweza kujifanyia wenyewe. Tunataka serikali itoe nafasi ya kutosha kwa kina mama kufanya biashara, sio biashara ya kuuza mboga.
Kitu kingine ambacho kitafanya serikali hii sije karudi mamlakani chini ya huu mwaka moja, vitu ambavyo vimeweza kutendeka vingi kabisa ni masuala ya corruption. Kipindi cha kampeni walikuwa wanatuambia kwamba corruption wataweza kuivunja, kuikatakata na kutupilia mbali. Lakini sasa hivi kwenye hii serikali kuweza kumalizwa kwa corruption ni kinaya. Badala yake corruption ndio imeweza kuendelea katika serikali yao. Hii sio ile serikali ambayo iliweza kuambia wananchi kwamba tutahakikisha kwamba wale ambao wameweza kupora mali ya Wakenya watarejesha, wale ambao wameweza kuwaibia Wakenya wataweza kukamatwa, wachukuliwe kule mahakamani, wahukumiwe, kisha warudishe pesa za serikali. Lakini hilo linatendeka. 17 billion oil saga, 17 billion edible oil, hawajaweza kugusia hilo. Akina Henry Rotich wameachwa kutoka mahakamani. Sasa is that capping the corruption? Unemployment hapa nchini, vijana wengi wamefutwa kazi, lakini serikali iliweza kusema kwamba tukiingia mamlakani tutaunda kazi nyingi. Hizo kazi ziko wapi? Swala la unemployment litafanya hawa viongozi waweze kuelekea nyumbani asubuhi na mapema. Nikimalizia, lack of development projects, hizo vitu ama hicho kitu kitafanya serikali ya Kenya Kwanza iweze kwenda nyumbani. Niambie, tangia walipoweza kuingia mamlakani wamefanya project gani kama sio kurelaunch project za Uhuru Kenyatta? Wamefungua miradi gani kama sio kuendeleza miradi ya Uhuru Kenyatta? Hivyo basi, kutokana na kwamba hawajaweza kuleta maendeleo katika serikali ya Kenya Kwanza hapa nchini, hawajaweza kuunda nafasi za ajira, na badala yake zile kazi ambazo walikuwa wanaambia Wakenya kwamba wameweza kuwaundia upande wa Ujerumani ni vijana wa NYS watatumwa. Masuala haya yatasababisha waweze kuelekea nyumbani asubuhi na mapema. Je, wazo lako ni lipi? Unaona hii serikali imeanza kampeni za mapema, wanatoa sadaka milioni 4 kanisani. Hatujakataa watu wasitoe sadaka, lakini sadaka unatoa ukiwa umeifunika. Hiyo ndio sadaka ambayo inafika juu mbinguni, sio sadaka ambayo unatoa ukiitangaza. Hapana, sadaka yako ni siri yako. Na hii tabia ndio William Samoei Ruto aliweza kutumia akaingia mamlakani, na sasa hivi wameweza kuiendeleza, meaning bado kampeni wanataka kujiundia jina. Wazo lako ni lipi? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription.